Kuna watu wengine ambao wanapanga vurugu, sijui maandamano na vita. Na mimi nataka niseme nchi yetu ya Kenya na warai nchi yetu ya Kenya, wananchi zote na viongozi, lazima tutafute njia za kutatua shida zetu za kitaifa kwa njia ya mazungumzo na njia ya amani. Haitawezekana kujenga nchi yetu kupitia vita na vurugu na kuhatarisha amani na umoja na usalama wa kitaifa. I plead with you, fellow countrymen, we cannot build this country through chaos, through incitement and through violence. We must learn to resolve our national problems through consultations, discussions and through peaceful means. Na wale wananchi ambao wako na maoni tofauti, wako na uhuru wa kutoa maoni tofauti, bora wafanye hivyo kwa njia ya amani. Mwananchi ambaye anatofautiana na serikali ako na uhuru ya kikatiba kutofautiana na serikali, bora afanye hivyo kwa njia ya amani. Mimi najua mnakubaliana na mimi wenzangu, hakuna kitu cha dhamana katika taifa kuliko usalama na amani. There is nothing more precious than peace and stability. Kwa hivyo wale wenzetu ambao wanapanga vita na vurugu wajue ya kwamba hiyo sio njia ya kujenga taifa, hiyo ndio njia ya kubomoa taifa letu la Kenya.